Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zelo, kipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Kama kawaida, Tizo Media, Tizo wa leo ekembea nambari moko as always. Tusemaga sote tuko hapa ni ndani ya Tizo Media, sio bwana? Bwana, jioni ya leo ninasikia furaha sana. Kwa sababu gani? Unajua leo nataka nije hatuna tuna mambo mengi, nataka tusome tu comments, nataka tupitie comments, content ya leo kuhusiana na masuala ambayo nimeyazungumzia leo asubuhi pale na mapema kabisa. Nimebwaga swala fulani la mwanangu anaitwa Stream KE kupitia Instagram ya kwake, ameongea kitu kuhusiana na industry yetu ya Mombasa ama industry yetu ya pwani nzima. Jamaa amesema kwamba hakuna best collaboration ambayo ishaitokea ambayo ilishinda ngoma ya Kide Kide ambayo Susumila na Dazlah ama Dazlah na Susumila, sio bwana? So mwamba ni kama anasema kwamba zaidi ya sasa tuko na kama miaka 9, 9 years bila hiyo hit kukombolewa. Najua sasa imekuwa by the way, imekuwa mjadala mrefu sana sababu nimebwaga pale kwenye wambea wenzangu Facebook. Unajua Mombasa kwa Facebook watu usiulize, sio bwana? Lakini hizo comments zimetiririka pale, utakuwa unajua nitakuwa nasoma tu moja baada ya nyingine, unazicheck. Alafu vile vile kwa story nyingine pia ambapo and then the same same issues. Yaani leo kulikuwa na mjadala mingi, ambapo pia kuna mjadala mmoja ambao umezushwa. Eh bwana, mwigizaji mkubwa sana anaitwa Maseki Stefan ama Stefan Maseki, ambaye ni kati ya waigizaji ama wadada ambao wanapambana sana industry ya uigizaji ama filamu kwetu eneo la Pwani. Lakini before niingie hapo, ningetaka niombe mwana jambo jema ama na jambo jema kuhusiana na mwanangu James V. Huyu hapa. Huyu jamaa ana album inaitwa Ndoto Zangu Album Experience ambayo itafanyika mitaa ya Diani tarehe 1 mwezi wa 11 wiki ijayo, tuseme ni weekend tu. Cha kufanya mazee, tembelea kwenye page ya kwake, bio ya kwake pale, ameachia poster pale, kuna paybill, kuna till number. Eh bwana, reach out huyu jamaa, lipa pani 1000, just 1000, uende ukasupport huyu kijana James V, Ndoto Zangu Album Experience ndani ya Diani Hotel Mangrove tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka ni huu. Unakosaje kwa mfano Diani pale, sio? Eh bwana, back to our story. Tuanze story gani? Nataka tuanze story ya KE, Stream KE. Eh bwana, asubuhi ya leo mwamba amenishangaza sana. Sasa unajua mimi sitaki kuandika na mate. Wino upo. Nataka niingie straight. Eh bwana, straight to the point, ama straight to the issue ambayo asubuhi ilikuwa issue kubwa sana. Eh bwana, mwamba sijui kama kana nini leo. Unajua by the way, Stream KE ni kati ya watu ambao wako kwa industry lakini waga hawaongei sana. Lakini akiongea sasa. Hey, kama ya leo mazee, asubuhi ya leo ameambia amesema kwamba best collaboration ever, Kide Kide ndio hit song ya mwisho kuwahi kutokea Mombasa. 9 years later hamna hit hata moja. Unadhani tatizo liko wapi? Bwana, mimi kama mbea wangu kama kawaida, mimi nikachukua ile kitu mimi nikaipost kwenye wambea wenzangu Facebook pale. Sasa comments zilitirika pale sasa. Lakini pia najiuliza by the way, 9 years, 9 years kumekuwa na ngoma nyingi. Okay, wajua pia first of all pale lazima tuangalie hit song. Hit song ni nini? Na hit song imehiti wapi? Tuko na regional hit song, tuko na international, tuko na national, tuko na hata local. Kuna ngoma zinahit huko ma disco vumbi huko vijijini huko, lakini ukija mjini huisikii. Kuna ngoma zinahit mjini, ukija vijijini huisikii. Unajua, so lazima utofautishe hizo ngoma. Kuna ngoma sio ukiingia Nairobi huisikii, but ukija Mombasa unaisikia. Inaitwa region moja, unajua. But Kide Kide, I think Kide Kide ni ngoma ambayo ilifanya poa regional mwanzo, alafu baadaye ikaingia national, ikajulikana Kenya nzima, unajua. Ya mimi mwenyewe ni shahidi 2017 I was in Naivasha na ilikuwa hiyo ngoma inaplayiwa vibaya Kide Kide Naivasha huko ndani ndani huko kwa WhatsApp, unajua, lakini ngoma ilikuwa inapigwa, hiyo inamaanisha national, it's a national song, inafika mbali, unajua. Lakini pia tunasahau kwamba kuna ngoma zilitokea zikawa kubwa, kuna Ring Ring ya Kelechi, kuna ngoma kama Kiboko, lakini Kiboko, japo Kiboko ilifanya vizuri zaidi baada ya Mwamba kuingiza mkono, nadhani Khaligraph Jones kama sijakosea, Kiboko Remix ilifanya poa zaidi pia. Alafu baadaye Mwamba akaja akajikomboa na Ipepete ya Masauti Skavani zinafanya poa, unaona. Lakini Kide Kide ni ngoma ili stand out kuwa ndo hit kubwa. Sasa mambo mengi, tuingie tu direct kwa comments bwana. Comments zilikuwa hivi bwana.
Unajua kuna watu wengine waga wana chuki, unajua yani kuna watu wana chuki binafsi. Nitakwambia ni watu wana chuki binafsi. Siko hapa, comments ziko nyingi sana. Tukianza na mtu kama nani? John Rock amesema tell the witch to retire. Tell the witch to retire. So siku understand which nani hapa, ama mimi mliza which one, yani yupi huyo namzungumzia mzee, lakini ni kama sikumuelewa. So nikawa najiuliza labda ni jia zetu kwamba wajua vile Susumila alikuwa anahusishwa na uchawi uchawi, mambo ya wachawi international, kasema labda namaanisha Susumila. Okay, si maneno yangu, lakini amesema tu siku understand hiyo comment. Nimemuuliza which one, akaniambia yani siku understand, unajua. Sawa, tuende zetu kwa comments zingine. T Hits amesema utasikia huyu amelipwa na T na hata simjui ni nani. Hiyo ni comment ya T Hits. By the way, pia T Hits ni kati ya wale wa producers ambao ni kati ya wale watu wa kwanza ambao walimshikilia Prodas Lucky Dube. So nadhani pia kwa sababu hiyo, kwa maana hiyo alikuwa anamaanisha labda kuna watu ambao wanadhani Ustim KE wanajua na T Hits maybe amemlipa ongezo vitu, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye hata hawajuani by the way. Mwingine meneja wa Mwaringa hapa anaitwa meneja wa msanii Happy C Mwaringa anasema ngoma itambae hit hata kuliko Sonona. Na utakuwa na understand vizuri Mwaringa. Sasa BM Maresi alisema tatizo watu wanashindwa kutofautisha kati ya hit song na classic song. Kide Kide ni hit song, but zipo ngoma kali ambazo zipo ngoma kali ambazo ni classic sana. Nadhani hapo utakuwa unamuelewa pia yeye ana vitu zake amemaanisha pale. Ehe, nani mwingine kwa zingine nani? Kuna ngoma fulani hapa ngoja akatrika mambo mengi sana. Huyu jamaa pia alikuwa msanii. Huyu jamaa anaitwa Bwenyenye Mfalme. Sasa nadhani sasa hivi yuko nje ya nchi, hayuko hapa Kenya. Na by the way, for your information, Bwenyenye Mfalme alikuwa msanii anaitwa Double S. Ah, is it Double S? Msanii wa kitambo sana alikuwa anaitwa Double S. Sasa hiyo comment yake mimi imeni kimpango nimefeel labda alikuwa too personal. Hebu sikiza comment yake, amesema bloggers mnafeli sana. Tunafeli vipi? Yeye mwenyewe tayari alifeli kimuziki. Alikuwa mwanamuziki na akaacha. Akahama hata nchi. So amefeli vitu viwili. Amefeli muziki na akafeli mpaka kwa nchi yake akaenda nchi nyingine. Unajua? So hapo niambia kitu tayari. Bloggers mnafeli. Tunafeli wapi bro? Tunafeli wapi? Kila mtu akiamka anataka kumhoji Susumila. Anataka kupost Susumila. Wachana na Susumila. Focus na new generation. Sawa. Kila mtu anakuhoji Susumila. Hivyo ukiambiwa mtu anauza maharagwe na maharagwe ndio unaenda sokoni, unachagua vipi? Mimi watu wanauza maharagwe masokoni ndo zinaenda, nataka nikauze pojo nimuuzie nani? Pia wewe unajikoroga. Haya, Susumila sijui, Susumila asha achieve vitu vingi kwa muziki, kwa music career yake. Kwenu wabunifu mtufufulie vipaji vilivyoko ground. Nasubiri kuletewa vitu ambavyo kishaivishwa. Kishaivishwa. Susumila alijenga kabla nyinyi, jijengeni wenu na sio kufuata mkumbo wa upepo au wadusi fulani wanaoshabikia mtu fulani. Bloggers wa Mombasa, jinsi mnavyofanya kazi zenu mnaonyesha kwamba mnatumiwa na watu fulani. Kuna vitu vingi vya kusema, sio kila siku magazeti ni Diamond na Wema. Bwana sawa, mimi nimechukulia Bawaziri not Bawaziri, Bwenyenye ameleta. Yaani inakaa kama vile personal kidogo mpango. Huwezi amkapo ukasema ati mtu oh ana support fulani, oh tunatumiwa, na anatumia. Be specific, na anatumiwa. Ukisema bloggers, ndio maana mimi baadaye nimemjibu Bawaziri, I mean Bwenyenye nikamwambia kuwa tu na msimamo, kuwa tu na ile uwazi. Na anatumika. Na anatumika kwa nani na kwa nini? Lazima uelewe hizo kazi. Unajua kitu ambacho watu wasanii wetu wanafeli hapa Mombasa ni kwamba wadhania wao wakiachia ngoma ni haki yao kupostiwa. Mnakosea sana. Okay, sawa. Mimi nitakupost. Mtu mwingine atakupost. Kama cha wako pia atakupost. Wewe kama msanii utafanya nini? Sasa kuna wasanii hapa sasa hivi wameachia ngoma lakini wako tu kwa sababu kuna machawa wanapush ngoma. Sio kuna wewe mwenyewe unafanya nini? Wewe as an artist unafanya nini? Hiyo ni swali mtu anafaa kujiuliza. Hata hiyo swali nilikuwa nauliza, nadhani hata asubuhi nilikuwa nazungumza na Machampani, akasema the same thing. Mtu msanii anaachia ngoma anaona kama si kupostiwa sana ni right yake. Bro, this is business. Hii ni biashara. Haya, mtu kama huyu mwenyewe ameniambia mimi nafaa kuna sijui vijijini katafute watu, naenda bure. Nitokea mpaka Bamba katafute kipaji bure. Naondoka vipi hapa Kabamba? Fare na utanipea fare? Utanilisha bro, naenda mpaka Bamba kutafuta kipaji. It's not that easy. Kitambo ilikuwa rahisi, yes, but sasa hii music imekuwa business.
Tumia pesa upate pesa. Eh? Watu wana invest kwa music. Si ukae tu hapo unaambia sema tu ukitoa ngoma watafanya hivi. Imagine mfano mzuri tuangalia Willy Paul. Willy Paul nowadays imekuwa yani yake acha ngoma unasema hata amekuwa si msanii, yani content creator. Anafuata paka wale watoto wadogo kwenye ma estate. Anafanya challenge na wao. Ngoma iende. Eh? Yeye mwenyewe ani dance, yeye mwenyewe ana dance, yani mwenyewe anachangamkia ngoma zake. Yeye mwenyewe nadhani hakosi choreographers, eh? Choreographers. Ni msanii tu ambaye ana choreographer. Yupi kama si Echo? Ni kama ni Echo, sema sijakosea. Echo kuna dancers wake. Wale wa at least akitoa ngoma unamuonyesha moves na hapa kuchezwa hivi. Ni msanii yupi Mombasa ambaye ngoma yake akitoa kuna mtu ambaye anaonyesha moves, nafanya ngoma dance hivi, nafanya dance hivi, ni yupi? Hamna. Alafu naambia Tizo, ngoma yangu ndio nifanyie challenge. Na challenge gani nafanya vipi? Mimi siko kwa radio. Mimi siwezi jishoot video hivi. Yo yo yo, siwezi. Mimi siko kwa radio. Yeah. So ni wasanii kama mimi umeamua, mimi ni kama Tizo, mimi ama mimi kama msanii nimetoa ngoma. Before mtu fulani aipost, before mtu aifanyie kitu, wewe as an artist umefanya nini? Lazima swali ndo wajiulize. So kuropoka ropoka tu hapa kina bwenyenye. Haya, kitu kingine nani mwingine ametoa comment nyingine hapa. Bwana, comment zilikuwa nyingi sana. Ngoja, mbona zinakata kufunguka kama ni ama ni wewe, hebu restart your wifi. Mbona wifi unasumbua bro? Hebu restart your wifi bwana. Sielewi. Na sielewi hivi naona ina lag lag hapa, ma comments zinapotea potea naona. Itanitatiza hiyo, itanitatiza sana. Aha. Bwana sawa, lakini ngoja nitaziwahi tu, nitaziwahi, comments zinakuja nyingi hapa. Aha. Tatizo kidogo kuna tatizo kidogo la mitambo hapo, ngoja nadhani nadaiwa kununua. Kama hiyo wifi inasumbua tununue bundles mzee. Sawa. Juu ngoma juu kwa juu. Ngoja ninunue bundles hapa. Tujue tunafanyaje kwa sababu sasa hii haitanisumbua akili mimi hapa. Acha ni load bundles tufanye huo mchezo mara that. Lazima tuendelee, but all in all, kwa wasanii tafadhalini changamkeni pia nyinyi. Msanii ukitoa nyimbo before chawa wako ama before yule shabiki wako, before yule mtu wako ambaye unadhani anaweza kushika ngoma apost ama kushare, wewe kama wewe unafanya nini? Kazi yako ni nini? Ama kazi yako ni uamke tu useme guys, ngoma fulani out mdundo on sijui nini. Haisaidii. Hapo unajua kuna wasanii wengine wanajidanganya siku hizi hata kutoa ngoma anataka ende media tour. Bro, media tour haiwezi kusaidia. Media tour tu hauna strategy yote media tour. Sawa, tuna radio zote, tuna ma TV yote. After hapo watu wamehama huku. Ingia mitandaoni, tafuta fan base ya mitandaoni, sio fan base ya huku nini huku. Fan base ya mitandaoni ndio inatafutwa sasa hivi. TikTokers muziki sasa umehamia, yani tuseme kama sasa hivi muziki umehamia kwenye ma influencers na TikTokers. Tafuta ma TikTokers wa kufanyia ma challenge. Tafuta ma influencers wafanye ma challenge. Hiyo kitu by the way nani pia amesema hiyo kitu nani, Kai, Presenter Kai amesema kwamba kuna watu wanamsumbua sana inbox kwamba ashare link zao. Leo amefungua kabisa kwamba hawezi share link za kila mtu unless akiposti kitu basi wewe kwa link yako kwenye comment section, watu pia wataona uta vibe nayo. Instead ya yeye sasa enda akachukua link yako ashare, inakuwa yani kipengee, kwa sababu nasema hata yule mtu, kuna mtu anasemaga kwa nini tushare mizigo zetu sisi pia hata sisi tunaweza kubeba. So nadhani the same thing. Na mimi siku moja kwa siku pia nikiongea nikasema ipo siku itafikia time kila mtu atakuwa na link yake. So umetumia link yako ya Instagram ama link ya YouTube ama sijui ya TikTok ni shini kama watch nimepost. Mimi nakusukumia yangu ya TikTok. So itafika time kila mtu atakuwa na link yake. You understand mzee? Kila mtu ifikie time atakuwa na link yake. Yaani kila mtu ako na link yake. So hakuna kusema ati mimi sija share nini yangu. Itafikia hapo kila mtu ako na link yake. Kila mtu atakuwa na link yake. Unaona sasa nadhani sasa hii bundle, naona bundle limesoma kibao. Acha tuendelee na comments zetu. Tuendelee na comments mzee, tuendelee na comments ziko nyingi sana. Kuna mwamba hapa. Kuna mwamba fulani amesemaje? Ngoja ngoja ngoja, njoo hapa. Baba nini mbaya? Mbona comments hata kufunguka leo? Kama sielewi hivi. Zikimtana. Okay, Zikimtana anasema sasa ndugu yangu huyu ndo mtu anatufundisha game. Sasa Zikimtana yeye ameenda akaingia kwa post ya Stream KE. By the way amefanya follow up. Huu ndo usanii. Ametaka kujua huu Stream KE ni nani. So akaingia Instagram ya mwamba, huku ni TikTok kama hii ni Instagram ya Stream KE, akaenda akachukua screen na akasema huu mwamba ndo anatufundisha sisi muziki. So ina maana amesema Sitaki tena jetu hapo. Sasa Machampan Media amesema matatizo yapo ndulu nzima, lakini Ring ni hit. Sasa sijakataa by the way, Ring ya Kelechi ilikuwa hit. Tuende tena J Crack Mfalme amesema mganga wao alifariki nadhani. Mganga wao alifariki. Vipi Chipande ama chief anasema, ama chef anasema, alafu remember those days tulikuwa we fans really supporting our artist. Hii ni point nyingine amesema remember those days tulikuwa we fans really supporting our artist. Siku hizi mafans wamekuwa bloggers, mafans wamekuwa pia hao ndio wasanii. Yaani nowadays yani kila kitu kimechange, kila mtu anajua. Kulingana na point nimeelewa mwamba hapa. Haya, kuna Harrison pia DJ amesema pia usahau Ring ilikuwa hit sawa. One track hii amesema Kelechi Ring is bigger than any hit ambayo ishaitokea Mombasa. Basi haina noma. Kila msanii anafanya hit song. Sasa Abdalla Singo amesema kwa sababu Susumila anachukua nyota za wasanii wenzake ndio maana hawezi kupiga naye hit kali. Bwana sawa, haina noma. Mashauri ya Kwani pia ni msanii anasema those days we were really supporting our own but nowadays hits zipo lakini hazizingatiwi. Kama gani mzee, nitajie moja basi wazi, lakini ubinafsi kila mmoja kujikuta star. Huyo ni Boy Ngalano amesema binti zake tatizo mkali. Tatizo mkali was his song, hana tena nyota. Sikuelewa hii. Haya, PPMC, PMCK imesema kapindi kakauya. Haya bwana, kapindi kakauya yani na maisha ya vitu za kitambo kurudi sana. Sasa kuviregesha ni issue, itakuwa ni kipengee, si rahisi kusiregesha. Sasa malipo mimi nimeona tatizo ni maji. Hakuna maji ndo maana. Tatizo ni maji. Umepigaje hapo? Sielewa. Sasa Dully Melody pia ni msanii. Ni Dully Melody. Dully Melody. Huko Dully Melody na Jay Melody. Huyu ni Dully Melody wa msanii wetu amesema inakaa kuwa ukweli but still Kelechi Africana alitoa hit back to back time ya Ring, wataisoma namba kila kitu bla bla bla. Yeah, ana point huko mwamba pia. Muulize huyo anaimba Hassan Mauzo sema muulize huyo anaiba nyota. Sasa ni wenzake. Bwana, comments ziko nyingi sana. Sisi mazuri hizi comments, lakini all in all mimi nasema itabaki tu pale pale kwamba muziki ni gharama. Tafuta hela, wekeza hela. Tafuta hela. Ukiona 20,000. Sasa hiyo mfano mzuri ukiona 20,000. Unataka utoe audio, maybe audio moja kwa maybe kwa TK2 maybe inaweza kuwa kama 15K ama 20K. Balance tu ile 20K utai balance vipi kwa kutoa ile ngoma? Ile ngoma ukiachia nini utafanya next? Wewe kwa sababu kama kuna studio ni kufanya muziki ni kutoa tu ngoma. Si kutoa tu ngoma. Ngoma lazima kuna strategy nayo. Alafu usishindane na mtu. Muziki sasa umekuwa tricks, usishindane na mtu. Kuna msanii mmoja ambaye naona huwa nampa heshima siku zote. Huwa si kuzungumza na pia huwa yani ni trick kumzungumzia wewe mwenyewe pia. Hana mambo mengi. Eddie Singer. Huyu jamaa anatengeza do kupitia Spotify. Lakini hata utamsikia anaongea vitu vingi, yani si rahisi. Kwa sababu ashajipata, ashajitafuta, akajielewa, akajipata. Ana mambo nyingi za mitandao, hatukani na watu, haombi kwamba atalalame kwamba kuna show amenyimwa, yani no. This guy yani ana focus tu na muziki wake. Mwamba tu hapa na msanii mkubwa sana. So I guess kuna watu tu wana chuki zao binafsi, eh? Kwani kuna watu wanajua wazi hawana chuki, yani kuna watu wana ile kwamba yani kuna next. Next ni kuhusiana na story ya Maseki. Maseki ni kutoka Stephanie Maseki ni kati ya waigizaji ama wanafilamu ambao tuko nao ambao Mombasa ambao tunajivunia by the way. Ni mwanadada ambaye anajituma sana. Na hata juzi kati hapo tulipatana naye kwenye movie moja ambayo inaitwa Mkasi, ilionjwa juzi hapa. Kupitia ama chini ya mwandaaji filamu mkubwa ama director ama CEO wa AR Films, naongelea Daudi Anguka, au sio bwana? So Stephanie kati ya wale watu ambao pia nasikia walihusika pakubwa sana kwenye ama kuchangia katika uandaji wa movie hiyo. So leo kuna post ilikuwa imekuwa na Machampa kuhusiana na hizi mambo ya tasnia yetu ya muziki kwetu hapa. Na kama nilivyokuambia sasa leo mimi nataka nisome tu comment. Yaani leo ni content, leo ni comments za watu. Wanasemaje vipi, tunajaribu kuchanganua, kureact nazo. What ama maybe unafikiriaje ama nini kinafanyika ama nini kifanyike ndo tuzidi kuboresha. So one of the comment ambayo nimesema yeye kwamba ni kuhusiana kwamba wasanii wetu wengi wanashindanishwa tu. Acha nisome tu Derek amesema probably competition ambazo hazina msingi, ili hali hakuna hata mmoja wao anaweza fanya concert. Yaani anamaanisha kwamba hakuna msanii ambaye anaweza fanya concert Mombasa. Hiyo ndio Stefan alikuwa anamaanisha.
Mimi nikauliza kama swali tu, ikabidi nichukue kama wewe ndio mbea wangu, mimi nikajua sema ni post hii nijue watu watasemaje. So Maseki anasema hakuna hata msanii ambaye anaweza fanya concert Mombasa. Comment ya kwanza nitasoma ya Happy C. Msanii huyo Happy C Uptown Pig amesema hivi kwamba but it's all about investment. Angalia wenye wanajaza wanavyo ama wanawekezewa vipi ndio mseme, cause Mombasa wasanii wanajipambania sana, ila kwa wenzetu wana backup kubwa sana, ndio kazi zinaenda na wanajaza kila mahali. So kila mtu ajikune ajipatapo. Sorry. Kila mtu ajikune ajipatapo. Msivunje moyo watu, kila kitu kinawezekana, ni mipango tu. Hiyo ni comment ya Happy C. Okay, kimpango naweza muelewa. It's all about investment. Angalia wenye wanajaza wanavyowekezewa. Sawa, wanawekezewa, lakini before mtu akuwekezee Happy C, before mtu akuwekezee lazima kuta kitu ambacho amekiona. First of all, hawezi kuja mtu tu akuwekezee pesa na ajui amewekeza wapi. Sio nimekujibu Happy C? Sawa, wawekezaji wapo, lakini utamconvince vipi yule mwekezaji mpaka aje kuwekezee? Nadhani hiyo ndio swali tunafaa kujiuliza. Bwana, sawa, only bwana, nadhani kuna mtu kuna mdau mmoja hapa ambaye pia nadhani huyo ni mshikadau na wa industry ambaye yupo sana kwenye hili game. Ambaye pia nadhani ni manager au msimamizi mkubwa wa msanii wa dancehall. Naongelea Frank D Kenya, Vincent Crass. Bwana anasema usiwaze sana, kila kitu kina muda wake. Huku kwetu dancehall MC tayari tunakaribia hiyo chapter alongside Invasion Sound. Invasion Sound nadhani ni tuseme ni sound ambayo yani wanaileta. Unajua ni muziki ambao wanauleta wao, na itakuwa ni vifaa vingi sana. So wao wanasema tayari wanaanza kuingia hiyo chapter ya ma concert vitu kama hizo, kulingana kama namuelewa Vincent hapa. Alafu hata hao wa nje si wao hupanga hizo concert. Kila kitu kinapangwa hapa. Wao wanalipwa tu waje waimbe, na hiyo hakuna cha ajabu sana. Kama nimeelewa hivi, tuseme kama maybe Diamond anakuja hapa, huwa tayari kila kitu kimepangwa hapa, so yeye kazi yake ni kulipwa aje perform ama afanye show arudi zake. Hicho nadhani ndio nimeweza muelewa. Haya bwana Crass. Tuko na Tits pia. Tits amesema hakuna hata wakiungana wote. Tits bwana, Tits unajua pia ni msanii ama by the way kuna mtu amemwahi Tits hapa akamuuliza, but lakini Tits pia ni msanii. Hebu nyingi kwa comment zao. Ila wewe pia ni msanii, mbona hujijumlishi humo ndani kaka? Tits akasema mimi sio msanii, I'm all in one. Maana yeye anafanya production, anafanya ana sing vitu kama hizo. So akajitoa kwa hiyo ngori. Bwana Macheda Music, Macheda mwanangu asema concert abeg. Akacheka hapo. Kuna dogo anaitwa Prince Cloud de Sultan, pia ni msanii, anasema hata mbuyu alianza kama mchicha. Then tayari amesema, ameweka post hapo anasema coming soon, ako na festival yake. Yule msanii anaitwa Sultan ama Prince Cloud Sultan. Bwana sawa bro, all the best. Idi Singa ambaye ni mwanangu huwaga haongei sana huyu. Idi Singa amesema, amesheka na akasema with the right strategy, planning and support, it's more than possible. Whoever thinks otherwise doesn't understand the game or the business. Tizo leo, huo ukumbi uko wapi kwanza? Kila siku lawama kwa wasanii, hao vigogo na mawaziri wamesaidia na lipi haswa kuboresha usanii na mziki pwani? Du, ni swali ile mwanangu, du, sijui nitajibuje, lakini nasema mawaziri eh? Chenkuache. Nyangitoza anasema hamna Mombasa kufanya ukweli semwe. Sasa Ali Maitha Susumila, Masauti, Kenyan Boy wako vizuri, wanaweza na zitafanya vizuri sana. Sasa Jungo Boy amesema Masauti na Travis, Kelechi, Susumila, KO hawa wakiungana itajaa. Sasa tuko na mwanangu Zike amesema mwanangu tusidanganyane, hakuna hata tukiungana wote hakuna pengine club. Anasema huyu ni msanii ujue. Sikimtala sawa bwana. Sasa Roman Brand amesema Tizo, if you want a good advice on anything, just count on Maseki Stephanie. She takes good care of her kingdom. Sasa asante. Huyu jamaa amesema Tiz pia anaweza jaza show. Tiz mwenyewe amejitoa amesema sio msanii. Sasa Afu Zawadi mtoto wa Mungu amesema hawana hela hawa. Bwana sawa. Alfred KB mwanangu Chibaba Jiba anasema naomba unieleze maana ya concert mwanzo. Nimesema Google hapo.
Enda ukapiga Google zako utaona maana ya concert ni nini hapo. Bwana sasa zingine ni nini hapo? Nasema ni kama hujiamini. Nadhani Zika amejibiwa pale baada ya kusema kwamba hakuna mtu anaweza jaza nini, akaulizwa ni kama hujiamini, akasema elewa maana ya concert brother, usikurupuke. Kwa maana gani umeelewa kwani mpaka ukasema mwezi? Bro, concert sio chama cha merry go round. Concert ni big event. Lakini ambayo kwa msanii hapa kwetu huo uwezo bado. Basi acha niachie hapo. Bwana sawa, comments zimekuwa nyingi sana. Huku kuna comment nyingine ni gani huku? Kuna msichana anaitwa Beta amesema anauza korosho. Da. Maana unataka huyo kwa biashara tayari anataka nini ya kuuza korosho. Sasa usiwaze sana, usiwaze sana. Aha, ngoja kwingine. Ngoja, comments ziko nyingi baba. Ngoja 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 nikupe comments nyingi sana hapa. Comments ziko nyingi sana ndio hizi hapa kwa page ziko na page ya Tizo the Presenter pia na comments nyingi kwa sababu nimesema the same same story ningeshare huku pia. Kuna comments kama 10 hapa. Huku kuna mmoja amesema tuambie concert ni nini? Chezea Shiriko Media, huyu ni Levi, chezea Shiriko Media wewe, asiongea akamaliza, mji umeamka huu. Alafu Maseke akaja akamjibu akamwambia Levi, Shiriko Media nawaaminia kwa kuproduce some amazing music, but maybe like you are suggesting they can. Who knows? That's a good challenge. Kabisa matatizo. Latino official msanii pia akasema it's true. It's true kwamba hakuna msanii anaweza kufanya concert. Bwana, Mombasa. Bwana, that's all for today. Nadhani nimekusomea comments nyingi sana hapa. Wewe pia nadhani unaweza pitia Tizo the Presenter, unaweza pitia Tizo wa leo, hizo na ambazo nimeshare about stories za leo zote. Ingia pale, just tupe mtazamo wako, tupe comment yako. Bora tusitukane, bora usilete matusi. Sikuwe sana personal, ni issue kawaida sana. Lakini nafaa tuizungumzie, just talking. Usilete vitu personal hapo, usianze kusema oh huyu usifanye kazi na huyu. Unajua kuna watu binafsi, kuna watu ambao maybe walifanya kazi na watu fulani miaka ya nyuma, maybe mambo hayakuwa sawa. So akikuona mtu uko na wewe mtu anaona kama labda wewe sijui yani namna gani vipi, yani sielewi, understand. But sikuwe chuki. Sikuwe chuki. Yani all we all ama all tunafanya hapa, all in all. Kitu tunakifanya hapa ni kupush tu hiyo music industry. Alafu ujue kitu kingine pia watu wanafaa kuunderstand nini, hizi vitu sio rahisi vile unafikiria. Niamke asubuhi nitengeneze. Sio zenyewe ndio hizo paka uzitafute ndio uzitengeneze. Sio mchezo vile unafikiria. Unilipi kwa mtu ananilipa. Hatulipani, yani hatulipani, unaona sio wenyewe tunajipambania, tunajua tunalipa bills, au sio? So mtu ukija ukisema ukiongea pale unaanza kuongea pumba pumba zako, sisi tutakuangalia tu. But all in all, ama mwisho wa siku lazima maisha yaendelee. Lakini mimi nataka kuambia tu kwamba wasanii, just invest in your art. Usikae ukakurupuka tu ukasema kile kitu kufanyiwe. Ukitoa ngoma usitegemee machawa, na wala si lazima chawa tu kama msanii mwingine ndo ngoma yako iende. Kwa nini kama ngoma yako ni kali wasifocus na ule ukali wa ile ngoma wakapush ile ngoma? Mbona watu paka watukanane? Oh, sijui wana nini, wewe sijui ana nini, what is that? Acha kutukana kwa positive, tukanane kwa in a positive way. Kupush hiyo ngoma. Na pia wewe msanii ambao unafanya hizo promo, unafanya kila kitu, wewe mwenyewe unafanya nini? Umefanya nini? Invest in your art. Tumia hela. Lipa influencers. Tafuta bloggers, tafuta sijui niitwaje. Yaani mtu yote ambaye amesurround industry yako, ambaye unajua wazi huyu atanisaidia. Okay, wengine si lazima atafute, wengine si lazima hela, but kuna vile mtu anaweza appreciate mtu. Unajua? Lakini si ukae tu hapo unakaa yani it's your right. Ukitoa ngoma watu watapost tu. Buda, ama maisha sahihi. Mtabaki kupiga show bafuni mwanze kulaumu kwamba wao hamsupportiwi. Jiongezeni, jiongezeni. Na mtu ukirekebishwa tulia, rekebishika. Sio ukirekebishwa unaleta kichwa. Alafu kitu kingine mimi hapa nikwambia ni kwamba nini? Siku zote machawa hawezi pinga mabosi. Chawa na mwingine akapinga bosi hawezi. Na siku zote pia sometimes pia machawa hawezi ongea ukweli, sababu ukikwambia ukweli si nani ugali utamwagika. Lakini oya, semeaje basi? Achia comments za kwako kupitia Tizo Media, Tizo Media Facebook, Tizo Media, no, The Presenter, Tizo the Presenter page yangu ya Facebook, Tizo Leo account yangu ya Facebook na Instagram, Tizo Media YouTube, Tizo Media TikTok. Hizo ndio account ambazo nani unaweza share your story, your comments, everything nobody, au sio bwana? Vitu kama hizo. Mwanangu nyuma kamera umetisha sana. Stream KE. Mwao ni ule ule asubuhi tu.
Stream KE ndio nyuma ya kamera sasa. Ile mama ambaye amezua gumzo asubuhi nzima, au sio bwana? Ngozi ana post yake hapo kwamba lakini ndio mzee mfoloni, ndio mko mfollow Instagram ya kwake bwana, TikTok ya kwake na kila mahali. Sema mwamba apendi Facebook, lakini wewe kamsearch tu Stream KE utamuona huko kwa msupport. Alafu maisha yanaendelea kama kawaida bwana. Kukumbusha tu kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 tupatane Diani kwenye The James V ama The Album Experience ya ndoto zangu ya James V. Kwa Tizo Media, Mbena Marimoko as always.